Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Karibu sana mpenzi mtazamaji, siku nyingine hii hapa ya Alhamisi tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2018 tunakutana tena katika nafasi yetu hii hapa nzuri ambao kila siku tunakutana hapa napokusogezea magazeti yetu ambayo yanajiri nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni Alhamisi hii hapa ya tarehe ya 20 mwezi wa 9, mpenzi mtazamaji, mwaka 2018. Kama kawaida mpenzi mtazamaji, napoletea vichwa vya habari huwa naanza na magazeti ambayo yako juu hapa ni magazeti waga ya michezo pamoja na magazeti ya udaku kidogo. Sasa leo ngoja tuangalie kuna gazeti gani ambayo leo liko juu kabisa hapa ambayo tunaweza tukaanza nalo faster faster, mpenzi mtazamaji. Na nikicheki juu hapa nakutana na Mwanaspoti. Mwanaspoti wanakuambia hapa Yanga ya Zahera haitaki masihara, wanakuambia Makambo atupia tena Makapu aomba po wadhabini wa mjadili Manji. Pia anakuambia msala wa Maua Sama na Soudy Brown ndo uko hivi. Pia anakuambia Kagere aishika Ulaya. Alafu anakuambia hapa mshiko wa Sanchez wa vuruga Arsenal, wanakuambia ni Yonzima na Juuko wakatwa Kariakoo. Mpenzi mtazamaji, alafu kwa chini hapa gazeti hapa la Mwanaspoti kwa nyuma wanakuambia Messi Messia anakuambia weka rekodi ya hat-trick mbele ya Cristiano Ronaldo. Sawa sawa. Tuende katika gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji, gazeti la Mwananchi kama unavyoliona hapa, nakwambia kishindo cha Bobi Wine cha tikisa tena Uganda akirejea kutoka Marekani. Shaffih Dauda, Maua Sama, Soudy Brown wengine watano wasota rumande. Wanakwambia Chadema yaenda mafichoni, Mbowe asema hata washiriki hawatashiriki uchaguzi Liwale na kata 37, asema anakwenda kuhusisha wanakwenda kuhusisha chama cha kutengeneza dira. Pia nakwambia mtoto aliyezungumza na JPM mama yake aliongea na Nyerere. Pia nakwambia hapa baba mbaroni kwa kumtia mimba bintie. Wanakwambia Jukata yapendekeza mwarobaini kwa wanaohama vyama. Pia nakwambia viongozi upinzani wa unga mkono hoja ya Lowassa. Gazeti hili hapo la Mwananchi ukiligeuza kwa nyuma nakwambia Mbelgiji Simba aipigia hesabu kali mbao, wanakwambia makocha wa kigeni wampa mchongo Amunike. Sawa sawa. Tuende katika gazeti hili hapa la Nipashe mpenzi mtazamaji, nakwambia msiba asitishwa baada ya aliyedhaniwa kufariki dunia kuonekana barabarani. Pia nakwambia Mbowe afanya maamuzi magumu, atangaza Chadema kususia uchaguzi mdogo Liwale kata 37 yaelekeza nguvu kukijenga chama. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakuambia akili kutumia jina la JK mengi kutapeli. Pia nakwambia mwarobaini na hamahama ya vyama yatangazwa. Nipashe ukiligeuza kwa nyuma nakwambia Pazahera hesabu Yanga si Simba, anakwambia pia unakwambia Mo ataka mzizi wa fitna D Juma Simba. Sawa sawa. Tuende katika gazeti jingine hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, anakuambia DAWASA yadaiwa bilioni 1.7, polisi Dar es Salaam wang'ang'aniwa kushangilia uchaguzi. Pia nakwambia Aussems kutuliza hali ya hewa leo. Pia nakwambia Chadema yafanya maamuzi magumu, Mbowe yatangaza maazimio manne kuikabili CCM. Soudy Brown wa Shilawadu, Maua Sama wa Sota Rumande siku 5, anakuambia kwa kusaini noti kusigina noti, Benki Kuu yatoa kalipio kali. Anakuambia Bashiru aingiwa hofu CCM, Prince William kuteta na Magufuli. Haya. Tanzania Daima katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia Lulu Video Queen na mimi basi, anakuambia Aussems kutuliza hali ya hewa leo, Azam FC kanda ya ziwa kugumu. Anakuambia msikie Minziro sakata la Masudi D Juma Simba, ukurasa wa 19 unaweza kuikuta hii hapo habari.
Gazeti la Uhuru kama unavyoliona ile hapo mpenzi mtazamaji, kwambia kitaifa, ofisi ya waziri mkuu ya ikana tovuti ya mikopo chapchap. Pia nakwambia Mnangagwa atoa milioni 125 zitakarabati chuo Bagamoyo. Pia nakwambia Kwasi niyo nzima kuikosa mbao. Pia nakwambia dampo ladaiwa kufichwa silaha ni lile la Pugu Kinyamwezi Dar es Salaam. Pia nakwambia viongozi wachochea wakulima wafugaji, CCM kukomesha siasa kwa biashara. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Hapa Tanzania Tanzanite wanakwambia Lugola marufuku watumishi wa wizara yangu kunyanyaswa. Anakwambia viongozi wa siasa imarisheni demokrasia, Jaji Mutungi huyo. Haya, wanakwambia JPM aua ajenda za Chadema. Anakwambia dhambi ya Dr. Slaa yaendelea kuitafuna Chadema. Mbowe apigwa na wanachama wake wote, apingwa na wanachama wake wote. Sakata la mishahara New Habari 2006, Mbashe ashindikizwa kujiuzuru. Anakwambia serikali haina mtandao wa utoaji mikopo dakika 45. Huyo ni Kassim Majaliwa, waziri mkuu huyo. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hapo habari. Tanzanite kwa nyuma anakwambia Mbeya City Ndanda za takata. Anakwambia kocha Yanga atimkia timu ya Singida United. Haya, wanakwambia Kitenge nitapiga hat-trick zaidi ya moja. Tuende katika gazeti jingine hili hapa ni Fahari Yetu, wanakwambia viwanda zaidi ya 3,000 vimeanzishwa nchini. Anakwambia aliyoiona Magufuli ndiyo Tanzania yetu. Ukurasa wa 7 unaikuta hapa habari. Anakwambia baada ya Chadema kugaragazwa, Monduli Lowassa ajing'atua rasmi katika siasa, afananishwa na ngoma iliyovuma ikapasuka. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Unakwambia CCM yataja itakavyowaengua ili wasigombee ubunge 2020. Haya, inakwambia yataja watakayowaengua. Kwa hiyo sasa CCM hapo kazi wanao. Kwa nini bingwa wa riadha Kenya anafananishwa na Usain Bolt? Haya, tena katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji, hili hapa ni Jamvi la Habari, wanakwambia JPM kukutana na mwana mfalme wa Uingereza, anakwambia hawaaminiki. Ni kina nani hao mpenzi mtazamaji? Wanakwambia watani msikimbie mchezo njooni. Haya, wanakwambia Jaji Mutungi avitaka vyama vya siasa visiwe SACCOS. Sawa sawa. Haya, Jamvi la Habari kwa nyuma hapa wanakwambia rais ajituliza kwa mzungu, ushangiliaji wa Kagere watinga mpaka Ulaya. Pia anakwambia hapa kupata tuzo ya mchezaji bora ni faraja. Huyo ni nani huyo mpenzi mtazamaji? Unaweza kuingia katika ukurasa wa 4 ukaikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Gazeti hili hapa la Jamvi la Habari ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, lakini katika gazeti hili hapa la Jamvi la Habari kuna katuni hii hapa mpenzi mtazamaji, wanakwambia wapinzani wanakwambia jaji hapa, wanakwambia watani msikimbie mchezo njooni. Huyo anaonekana Lowassa, anaonekana Mbowe, afu katikati hapa anaonekana kama huyu JPM hivi anawaita sasa wapinzani, mbona mnakimbia njooni. Afu hapa kwenye golikipa anaonekana ni uchaguzi. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Jamvi la Habari, unaweza ukalichukua ukalisoma katika ukurasa wa 3. Ndo wameelezea habari hii hapa kwa urefu zaidi, lakini kwa chini Jaji Mutungi anakwambia amevitaka vyama vya siasa visiwe kama visiwe SACCOS. Haya, ukurasa wa 3 pia nayo utakutana na hiyo habari ya Jaji Mutungi, mpenzi mtazamaji. Hayo ndio magazeti nilikukusanyia siku ya leo, siku njema kabisa ya Alhamisi ya tarehe ya 20, mpenzi mtazamaji. Na hili gazeti la Fahari Yetu wanakwambia Lowassa ang'atuka rasmi katika siasa, afananishwa na ngoma iliyovuma ikapasuka. Ni kweli Lowassa ameng'atuka rasmi mpenzi mtazamaji? Hebu ingia katika ukurasa wa 3 katika gazeti lako ili hapa la Fahari Yetu, unaweza kuikuta hii hapo habari ukaisoma kwa urefu zaidi, tukajua kama kweli Lowassa kachomoka kwenye siasa Au pia nazo hizi ni siasa tu za kwenye magazeti? Hivi ni vichwa vya habari, unaweza kuingia kwa ndani mpenzi mtazamaji na ukasoma vizuri magazeti yote mengi ambayo nimekusomea vichwa vya habari magazeti mengi ya leo mpenzi mtazamaji. Mimi sina la ziada, nikukumbushe tu kusubscribe neno zuri hapo ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi tunapo limeandikwa fuatilia, cha kufanya ulibonyeze tu, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na utakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri kama sasa hivi saa 12 hapa hapa katika channel yako hii hapa ya Mkatavi.